Comrades, yeah? Specifically wa JKUAT. JKUAT University Gate C residents who are mostly students complain of insecurity. Wanasema crime is taking place boldly. And these are not your regular, regular criminals. They are using machetes. Students have flooded videos on social media complaining about the thefts. Hebu chekini vitu Masese ametuunganishia leo.
Juja, JKUAT, Gate C. Mastudio wanasema insecurity iko hiyo area imefika premium package. Wale wezi wa hiyo side si watoa simu, ni jeshi inabeba panga na confidence ya mse ako internship kwa cartel.
Ishafika Friday in Juja, lakini shida ni moja, Machete Boys. Hey, jamani, the rate at which insecurity ya Juja imejaa hivi Machete Boys, it's so alarming.
Mademu wengi walikuwa wameoda Uber kujisave, lakini wapi? Madingo wamejisunda kwa gate, wako kambi, wanangoja tu msee adondoke.
Okay, so tumeibiwa
Hi.
na mapanga. Sijui mapanga ni In Juja.
That's like the second time For me. In Juja. Like, Gate C, Juja, you guys, mmenimaliza.
Si Juja. Tumetolewa mapanga na wezi, wametokea mapanga on our necks. Alafu we ordered a cab. Tulikuwa nadhani cab is more safe than a bike. Kumbe tulidhani.
Tulidhani, guys.
It was all in our head.
Najua apartment zingine zihufunga by 12. Students sasa wanachagua between kulala nje ama kuibiwa kisasa.
Juja has officially become a den of thieves. Sasa Juja kumejaa tu wezi na wanatembea na panga or knives.
And we the comrades are the victims.
I'm sorry, najua it's a very serious matter, lakini those videos are kind of humorous, ndio? Mwanzo eti Masese anasema nini? Eti wako na confidence ya mse yako na internship kwa cartel. But guys, be careful huku nje, man. We want you to stay safe. Malizeni shule, hizi mambo za mapanga, man. Mapanga was just a song. Don't take it that literally. Sawa? Anyways, now nataka tuende road trip kidogo mpaka Busia, where it seems some.